Zinaendelea kisiwani Pemba. Serikali ya Zanzibar inaendelea kuhakikisha ustawi wa wazee kupitia zoezi la pensheni jamii linalotekelezwa ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya serikali.
Tangu 2016 mpaka sasa 2022 tumefikisha wazee 11,390 ambao ndo tunawalipa kwa sasa.
Utekelezaji huu umeendelea, lakini ni kwa namna gani wazee wananufaika na wanazungumzia vipi pensheni hizi zinazotolewa?
Tukipata tuna wajukuu, tuna nini, twanunulia nini vinini, na sie twashukuru sana twapata toka tulipopata, naendelea sana, napata hichi, napata kila kitu nanunua, nikapata kijio, maana wengine hatuna waume, wanakufa wazee waume zetu, inkuwa wengine wazilimbika hizi.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa vile atuongeze kidogo ambao tupate kunawirika zaidi.
Takriban wazee 11,390 visiwani Pemba hapa wanapokea pensheni ya kuwasaidia wao kuweza kuendeleza maisha yao. Na hapa kama unavyoona tuko eneo la Machomane. Tukio linaloendelea nyuma yangu ni swala zima la utoaji wa pensheni hizi kwa wazee. Wake kwa waume wako hapa, wamefika kwa ajili ya kupata uwezesho huu, na uwezesho huu unaratibiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Moja katika hatua au maendeleo ambayo tunategemea kuyapata au kuyafikia ni kuanzishia wazee vitambulisho ambavyo vitambulisho hivi vitawasapoti au vitasaidia katika zoezi letu la malipo ya pensheni jamii. Pia pale mzee pengine anapopata shida ya kwenda hospitali, akaenda hospitali, ili atakapoonyesha kile kitambulisho aweze kupewa nafasi ya kipekee, kwa sababu wazee ni age ambayo ishapitiliza.
Lengo la serikali ya Zanzibar ina matarajio ya kuhakikisha wazee wanapata huduma zote kwa ubora na usawa ili kuhakikisha uimara katika kundi hili la wazee. Johnson Ndaba, Sajuki Online TV, Pemba.